Nakumbuka nilitoa onyo kwa wananchi kutojihusisha na biashara ya dawa za kulevya, aina yote ya dawa za kulevya ikiwemo usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu mwingine. Nilitoa onyo kali, lakini inaonekana baadhi ya wananchi wakawa wanajua sasa huu ni mzaha. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tulikuwa tunamaanisha tunalotamka hilo onyo kwamba tutafanya utekelezaji, kwamba msako ni endelevu wa kupambana na uhalifu wa aina yoyote ikiwemo dawa za kulevya. Sasa katika msako huu leo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 4, askari polisi wakiwa kwenye doria maeneo ya stendi kuu ya mabasi katika jiji la Dodoma walitilia mashaka basi namba lenye usajili namba T882 EBS aina ya Haya. Basi hilo lilikuwa kitokea Tarime, yani mkoa wa Mara, kuelekea Dar es Salaam. Na askari wetu baada ya kutilia mashaka, mara moja walianza upekuzi na kufanikiwa kubaini na kukuta magunia 15 ya dawa za kulevya aina ya bangi, ambapo ndani ya hayo magunia bangi hiyo ilikuwa imeviringishwa na karatasi la nylon fungwa na salt tape ili kukwepa kuweza kubainika kwamba hiyo ni dawa za kulevya, kwamba magunia hayo yana dawa za kulevya. Lakini kutokana na weledi wa askari wetu pamoja na maadili tulionayo jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, hatukusita, tuliweza kukamata watuhumiwa watano, madereva kati yao madereva wawili, lakini na wenzao watatu. Magunia hayo pamoja na gari hilo lipo kituo cha polisi hapa kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Bado niendelee kutoa onyo au rai kwa wananchi kutojihusisha na uhalifu wa aina yoyote ikiwemo dawa za kulevya. Gari hili lilikuwa likisafirisha dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya imekuwa na madhara makubwa kwa wananchi, hususan vijana. Watumiapo madawa haya mara nyingi wanakuwa na tatizo la akili, hivyo hujihusisha na uhalifu mwingine ikiwemo ubakaji, ulawiti, uvunjaji, na mara nyingine hutenda makosa au uhalifu huu wa kujipatia kipato ili waweze kununua dawa hizi za kulevya. Kwa hiyo hii ni hatari kwa usalama wa nchi yetu. Ndio maana jeshi la polisi tunaona kwamba matumizi ya dawa za kulevya, biashara ya dawa za kulevya hupelekea kutendeka kwa uhalifu mwingine kama ambavyo nimeutaja. Bado naendelea kuomba ushirikiano kwa wananchi, kwa jeshi la polisi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kudhibiti uhalifu wa aina yoyote, na uhalifu huu uweze kudhibitiwa kabla haujatendeka, hao watuhumiwa waweze kutiwa hatiani. Asanteni sana.